Naam, jioni njema mtazamaji, ni tumaini letu kwamba umzima, ubuheri wa afya. Karibu sana kwenye makala ya Elewa Sheria. Unavyofahamu, kila siku ya Jumanne tunaingia katika sheria, kuzamia sheria, kujielimisha sheria inasemaje kuambatana na masuala mbalimbali. Na mjadala ambao tunaujadili hii leo au sheria tunayojielimisha hii leo ni kuhusiana na maandamano. Umesikia upande wa Azimio, kinara wao Raila Odinga pamoja na viongozi wengine wanaoongoza vyama tanzu vya mrengo huo waliweza kuhutubu alasiri ya leo, wakaweza kuzungumzia mambo kadha wa kadha, ikiwemo kutangaza kwamba kutakuwa na maandamano kila siku ya Jumatatu na Alhamisi kuanzia wiki kesho. Vile vile wakasema kwamba ndio kuna uwezekano kwamba kulikuwa na wakora ambao walichukua nafasi hapo jana kupora mali, kuharibu mali na kadhalika. Na upande mwingine tunaona kuna ripoti ambayo ama taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa na idara ya polisi kusema kwamba kuna watu kadhaa ambao walitiwa nguvuni kwenye purukushani iliyoshuhudiwa hapo jana katika eneo la Nyanza. Takriban watu 25 waliweza kutiwa mbaroni. Wakasema kwamba maafisa 7 eneo la Nyanza waliweza kujeruhiwa kwenye maandamano yaliyofanyika. Na vile vile Nairobi wakasema kwamba kuna magari 10 ya polisi ambayo yaliharibiwa, kuna maafisa 24 ambao waliweza kujeruhiwa na watu 213 walikamatwa kwenye purukushani au maandamano ambayo yaliandaliwa jana. Na ndiposa tunataka kuangazia sheria inasemaje. Unapokamatwa, unapotiwa nguvuni wakati wa maandamano, unashtakiwa kwa makosa gani? Ni wakati gani ambapo polisi na wanaruhusiwa kutumia nguvu? Na je, maandamano yanapoandaliwa sheria inatoa mikakati gani, maelezo gani? Kukiwa na uharibifu wa mali, nani anastahili kuwajibika? Tunataka kuzamia haya yote na mwalimu wetu mwana mpotevu amerudi. Mwalimu, hujambo? Tumekumiss.
Wajua mwana mpotevu anaporudi kondoo huchinjwa.
Aki.
Nisharudi na naambiwa kondoo yangu iko pale nje.
Bas.
Kwa hivyo wanafunzi, nilikuwa kwenye shughuli ya pata shika kidogo, nisharudi darasani leo tukiangazia swala tata. Hili kwa mara ya kwanza nitazama kwenye sheria zenyewe, nitazisoma kwa Kiingereza, nitazieleza kwa Kiswahili, kisha nitaangalia sheria hizi.
Naam.
Je, maandamano kulingana na sheria zile zinazoitwa international conventions, zile ambazo zimetengenezwa na dunia nzima. Turudi kwenye sheria za maandamano katika bara la Afrika, regional. Tutoke pale turudi kwenye kipengele cha katiba kinasema nini, kipengele kile cha 37. Turudi kisha tuangalie zile statute. Tutaangalia sheria za bunge tatu. Kuna sheria moja ambayo inaitwa Public Order Act iliyotengenezwa mwaka 1950. Najua wengi wenu hamko mmesaliwa. Pili, kuna sheria ya polisi, National Police Service Act, ambayo ilitengenezwa mwaka 2011 sijui 2012. Kisha tutaangalia zile zingine zinaitwa National Police Standing Orders zinasema nini. Kisha tutoke pale tuzamie mahakamani. Kesi maarufu, majaji wameweza kueleza hizi kesi kivipi. Tutaangalia uamuzi wa Justice Onguto, tutaangalia uamuzi wa Justice Makau, tutaangalia uamuzi wa majaji wengine vile walipopata hili swala, na utashangaa kwamba kuna zile recommendation hasa zile ambazo Justice Makau alizoziweka jinsi ya kuweza kutengeneza sheria ya kufanya maandamano haijafanywa mpaka wa leo. Kwa hivyo tutaangalia hili, na kwa sababu hili ni swala ambalo limegawanya taifa pande mbili, nitataka kuwa katikati kwa kuangazia zile sheria moja kwa moja kwa kizungu za semaji.
Naam.
Kwa hivyo leo niko na nyinyi na kondoo yangu lazima niende nayo.
Tunafurahi sana kuwa nawe. Tulikuwa tumekumiss sana. Umekuwa Garissa watu wazima kule. Ulikuwa Garissa juma lililopita.
Kwa kesi mbili Garissa zimekuwa pale za mada, sikuweza kutengeneza pale na kujua pale Garissa hatuwezi kufanya majadiliano ya moja kwa moja.
Yeah. Naam.
Pia nilikuwa juzi makesi zingine ambapo sehemu nyingi za Kenya, lakini sasa nimerudi Nairobi na kila Jumanne sasa nimo hapo.
Aya, tunafurahi kuwa nawe. Kwanza kabisa mtazamaji, tutangulie kwa kukusikiza kauli ambayo aliitoa kinara wa Azimio Raila Odinga kuambatana na maandamano ambayo amesema kwamba hayatasitishwa hadi matakwa yao yaweze kutimizwa.
Tunatoa shukrani sana Pili, tunatoa shukrani kwa vyombo vya habari ambaye vilevile waliangaza yale ambayo yalikuwa yanafanyika jana na kuonyesha Wakenya kila kitu ambayo ilikuwa inaendelea, vile Wakenya walijitokeza, vile walikuwa wanaangamizwa na polisi, lakini Wakenya wengi ambao hawakukwako walitazama kwa runinga. Hata ulimwengu yote iliona yale yalikuwa yanafanyika hapa kwetu. Tatu, tunataka kutoa laana kwa polisi ambaye walitumikiwa kwa njia mbaya kuangaisha wananchi na kutumia nguvu ambayo ilikuwa haina maana, ambayo ilisababisha vifo wa Wakenya wengine wawili, na hata vile vile ikafanya Wakenya wengi walipata majeraha. Tulisema sisi tulitangaza wazi mapema ya kwamba tarehe 20 tutakuwa na maandamano Nairobi na kwingineko, na tukaarifu polisi, tukatuma barua kwa mkurugenzi wa polisi, yani Inspector General. Pili, hapa Nairobi tukaandika barua kwa Bwana Bungei kumwarifu ya kwamba watu wetu watafanya maandamano ya kiamani jana. Kwa hivyo sisi tulifanya kila ambayo inatakikana kulingana na sheria na katiba la nchi yetu, lakini sisi tulihuzunishwa na vitendo vya polisi. Walijitokeza kwa wingi. Tulishangaa ya kwamba wakati huu ambaye kuna shida eneo kuna nyingine ya Kenya ya majambazi ambao wanauana na wanaua watu, polisi wangekuja kwa wengi namna hiyo hapa Nairobi.
Na mtazamaji, ndiposa tunataka kulizamia swala hili. Pia vile vile tutaangazia endapo kwa wale ambao wanalalamika kwamba labda kulikuwa na vurugu ambayo ilisababisha wao kupoteza mali yao, sheria inasemaje kuambatana na masuala kama haya? Tunajua hata ripoti ya polisi imenukuu kwamba kuna mwanafunzi mmoja wa Maseno ambaye aliweza kufariki, kupoteza maisha yake kwenye maandamano ambayo yalifanyika hapo jana. Tutakuwa tukizamia sheria zima inasemaje. Tumemsikia pale kinara wa Azimio akisema kwamba walifahamisha polisi, lakini ninapoangalia barua ambayo imetolewa leo na Inspector General wa polisi, wanasema kwamba maandamano hayo yalikuwa kinyume cha sheria. Unapotaka kuandaa maandamano, sio tu tuseme Azimio, tuseme Zubeda kesho anataka kufanya maandamano jijini Nairobi, cha kwanza unastahili kufanya ni nini?
Nimesema tuangalie sheria za ulimwengu kwanza kabla hatujaangalia hapa. Sheria ya kwanza ni sheria ambayo inaitwa ilipitishwa 1966, inaitwa International Covenant on Civil and Political Rights, Article 21, ambayo kidogo inafanana na Article 37 yetu. Inasema kwamba the right of peaceful assembly shall be recognized, no restrictions may be placed on the exercise of this right other than those imposed in conformity with the law and which are necessary in a democratic society in the interest of national security or public safety, public order, the protection of public health or morals, or the protection of the rights and freedoms of others. Kwa hivyo ile sheria inasema kwamba ni haki ya mtu kufanya maandamano, lakini iwapo sheria imeharamisha kwa sababu ya afya, kwa sababu ya national security, kwa sababu ya kuchunga mali ya watu, basi yale maandamano hayatakubaliwa. Kwa hivyo watu wasiseme kwamba sheria za kimataifa zinakubalia maandamano bila kuangalia kwamba security ya taifa inasimamia kivipi. Alafu iwapo mtu yeyote wa serikali atakiuka sheria hii, kuna ile inaitwa first optional protocol to this convention, ambapo katika ile first optional protocol Ndiyo inatengeneza mahakama ambapo kama sasa Raila Odinga watakwenda kwenye mahakama ya ulimwengu, ile mahakama inaitwa the Human Rights Committee of the United Nations. Kenya mpaka sasa haijakuwa signatory kwa hiyo Human Rights Committee. Kwa hivyo Raila Odinga na watu wa Azimio hawawezi chukua serikali ya Kenya kule UN, sababu Kenya haijaweka kidole. Lakini ya kwanza ile ya 1966 Kenya imeweka kidole, mahakama ya hiyo haijawekwa kidole. Twende chini tuelewane hili. Alafu inasema lakini Kenya in 1981 ilikuwa imeweka kidole kitu kinaitwa African Charter on Human and People's Rights under Article 11, ambayo inasema kwamba every individual shall have the right to assemble freely with others. The exercise of this right shall be subject only to necessary restrictions provided by the law, in particular those enacted in the interest of national security and safety, health, ethics and rights and freedoms of others. Na pia katika ile optional ya kutengeneza mahakama, mahakama ilitengenezwa 1998 inaitwa the African Court of Human Rights and People's Rights. Kenya imeweka kidole pale. Nasema nini? Pia sheria za Afrika zimeweka vigezo. It is not a blanket thing ya kusema kwamba wewe unaweza fanya maandamano ukaua watu, wewe ni unaweza fanya maandamano ukanyoa nywele wanawake na kila mahali. Kuna restrictions ambazo lazima zitengenezwe na sheria. Je, Kenya ina hizo restrictions? Sababu hizi ni sheria za kimataifa. Tukirudi chini, turudi na sheria za Kenya. Kenya ina sheria hii katika kipengele cha katiba 37. Katiba inasema nini? Ndio kila Mkenya aweze kujua, sababu sasa hii ndio sheria yetu. Ile inasema kwamba every person has the right peacefully and unarmed to assemble, to demonstrate, to picket and to present petitions to the public authorities. Ya kwamba sheria ya Kenya kipengele cha 37 kinasema kwamba kila Mkenya ana uhuru wa kufanya maandamano, lakini yale maandamano awe ule jamaa hajabeba silaha, yawe ni maandamano yaliyo bila fujo, na yale maandamano yasije yakadhuru mtu yeyote mwingine yule, basi ule ana uhuru wa kuandamana. Kwa hivyo Azimio wana uhuru wa kuandamana, lakini pia iwapo Azimio watapatikana kwamba wale wanaoandamana wamejiami na silaha ambazo ni za kuudhi, wameingilia uhuru wa wengine, basi katiba ile inapeana kwamba basi sheria za statute zile ambazo naelekea chini lazima zitengenezwe kueleza ni nini hasa ule anayeandamana hawezi fanya. Hiyo haijafanyika, Zubeda. Hii sheria ya 2010 ilitengenezwa 2010. Kenya badala yake imerudi na kutumia sheria ambayo ilitengenezwa 1950. Ile sheria ya 1950 inaitwa the Public Order Act iliyotengenezwa 1950 ndio inatumiwa sasa. Lakini kumbuka ile sheria kabla haijatolewa kwenye kitabu cha taifa la Kenya ni sheria halali. Watu lazima waelewe hivyo. Ndio wengi hawakubaliani kwamba ni sheria ya 1950, lakini hiyo ndio sheria kwa sasa, sababu kuna sheria katika vitabu vya Kenya ambazo zilitengenezwa 1877 mpaka sasa tunazitumia. Ile sheria inasema nini? Hiyo ambao polisi wanaitumia, wanasema kwamba anasema it provides that the degree of force which may be used under the act shall not be greater than is reasonably necessary for that purpose. Alafu sheria Ya polisi ya juzi ambayo tunasema the National Police Service Act under the sixth schedule to the act inasema kwamba a police officer shall always attempt to use non-violent means first, and force may only be employed when non-violent means are ineffective or without force. Kwa hivyo turudi kwa kuelezea hii sheria sasa kwa wanafunzi wetu. Sitaki wawe mawakili kama mimi, nataka waelewe hili sheria. Katiba ya Kenya na sheria za kimataifa zinamruhusu mtu kufanya maandamano. Ule mtu anapofanya maandamano, hili swali limeweza kuulizwa katika kesi mbili maarufu. Kesi moja ambayo ni ya Ferdinand Waititu alipokuwa kotini, ile kesi imeweza kueleza masuala matatu ambayo nataka nielezee. Justice Onguto alisema kwamba ile maandamano ndiyo lazima ikue, lakini lazima sheria zitungwe vile ile maandamano itaandamwa. Ikiwa ikaenda mbele, kuna kesi ya Boniface Mwangi ambapo Justice Makau alisema kwamba alilazimisha bunge, na sijui bunge imelala kwa nini, kwamba tengeneza sheria kwanza, mtengeneze ni mahali wapi maandamano yatafanywa, tenga mahali. Ndio maana kwamba unaona Azimio wanasema wao wanaenda Ikulu, serikali inasema ile ni prohibited area. Kuna mwanya na kuna ombwe, vacuum. Kesi ya nimesema ya Justice Makau alisema a designated area. Pili, kuwe na consent wale ambao wanakaribia pale. Pengine sasa tuseme yale maandamano tumesema designated area ni Mombasa Road. Wale wanabiashara ambao wako Mombasa Road lazima waambiwe kwamba maandamano yatakuwa pale, kisha